Ni Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa kwanza 2022. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, lakini nyuma ya kamera ni Prosper Rutega. Nikukumbushe tu kama unatumia simu ya Android, basi unaweza kupakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa wanasema askofu asema tumwache rais afanye kazi, lakini jengo la bunge Afrika Kusini la waka moto, naibu spika amwaga mamilioni, lakini UNESCO yajenga kituo cha watoto. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Askofu Malasusa akemea wachungaji kupenda utajiri wa haraka. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Gavana Profesa Kabudi wachambua mikopo. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Serikali yakamilisha ujenzi wa madarasa, lakini Rais Mwinyi aanza ziara Pemba, na CCM wasema tunaridhishwa kasi ya Rais Samia. Habari zote hizi zipo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, mfumo dume, ubaguzi upuuzwe nchini. Haya ni maneno kutoka kwa CCM. Lakini Majaliwa akemea fitna, uroho wa madaraka, nyumba zaizuliwa zaidi ya 100 wakosa makazi. Lakini wazazi epukeni kulaza watoto na watu wazima chumba kimoja. Habari zote hizi zipo katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele hapa nasema CCM yajiweka kando sakata la Ndugai, lakini mambo 9 kuleta furaha Tanzania. Upepo waizua nyumba 21, ufaulu la 6 la 4 na kidato cha pili juu Zanzibar. Na umbea yabeba sifa mila za Wanyakyusa. Habari zote hizi katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Nimeamia katika gazeti Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele hapa nasema CCM wasema Rais Samia ana baraka zote, lakini Kabudi gavana wasema mikopo haikwepeki, naye Majaliwa atoa tamko ujenzi wa madarasa. Shaka amjibu Mbatia, amtaka kuwa mkweli, lakini mvua yaleta maafa, nyumba zaangushwa. Kwa habari zaidi basi pate nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Na katika kurasa za mbele basi nimalize na gazeti Jamvi la Habari, na habari kuu inasema James Mbatia si mwanasiasa mkweli, Shaka asema hajui kuchagua nini cha kuzungumza na wakati gani, lakini amtaka afanye siasa za kimaendeleo zenye manufaa ya kisera, lakini wananchi wanataka maendeleo na si kuangalia takwimu sahihi au sizo sahihi. Habari ipo katika ukurasa wa 4, na ukiangalia hapa kuna picha ya James Mbatia na picha ya Shaka. Lakini waziri mkuu apongeza kasi ya utekelezaji miradi ya maendeleo, anachokifanya Rais Samia kina baraka za CCM. Haya ni maneno kutoka kwa Shaka na habari ipo katika ukurasa wa 4. Na mtazamaji, hizo ni habari ambazo zipo katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele, na ukipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Kwa habari na matukio mbalimbali, basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Na niendelee katika usomaji magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani, na niendelee na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pablo hafunguka kuruhusu goli dhidi ya Azam FC, lakini Yanga yatambulisha watatu wapya. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Matola sifu wachezaji, lakini Yanga Princess yaishusha Simba Queens, na Mungu yaanza vizuri kombe la Mapinduzi. Mkude mchezaji bora Simba Disemba. Habari ipo katika ukurasa wa 23. Nipashe mwanga wa jamii katika kurasa za michezo na burudani. Nabi ahidi makubwa Yanga mwaka 2022. Pablo sasa kugeukia darasa penalti Simba. Basi patie nakala yako hii ya Nipashe na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Mwanaspoti katika michezo na burudani, Mkenya biashara mambo bado, habari katika ukurasa wa 2. Lakini ishu ya penalti, Pablo apata dawa mpya, ahidi moto utawaka, lakini Kanoute mzuka mwingi. Na kazi imeanza Yanga, Nkane ang'oa mtu, Nabi atimkia Ulaya akisisitiza kazi ipo. Habari zote hizi katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na niamie katika gazeti Uhuru kweli daima, habari kubwa anasema Pablo ataja sababu Simba kukosa penalti, lakini Nabi ni ushindi tu Mapinduzi.
Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Na katika kurasa za michezo na burudani, basi nimalize na gazeti Jamvi la Habari. Ngasa ashauri Nkane apewe jezi yake namba 16, lakini Bashungwa aongeza nguvu tamasha la Serengeti, na Jonas Mkude mchezaji bora Desemba, ukurasa wa 20 kabisa unaweza kusoma habari hii kwa undani zaidi. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kama unatumia simu ya Android, basi unaweza kupakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Na nikumbushe tena, unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na YouTube ya TimesMajira TV, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga, na nikutakia siku njema.